Hii ni Mtoro TV.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia, umetupa nyingi kheri juu ya mwanadamu, kila aliye tayari ibadani kusimama, kufanya unachofikiri sio nguzo ya imani, aliyoagiza kahari kuwa mbali na shetani. Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tupo katika kata ya Kibaya, wilaya ya Kiteto, mkoani Manyara, ambapo mahafali ya tatu ya Madrasa Taqwa yakiwa yanafanyika kwa mara ya tatu sasa mfululizo. Na mwaka huu 1445 Hijiria, tunaye hapa mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiq ambaye ndiye mgeni rasmi, na kama vile ambavyo nilikutanabaishia katika klipu mbalimbali ambazo unaziangalia, hii ni kata ya Kibaya ambapo wenyeji wa hapa wakiwa ni Wamasai, Wazigua, Wanguu, lakini pia wapo Warangi ambao tuko kwa pamoja. Kwa hakika ni jambo ambalo limekuwa jema zaidi, na yote hii ni katika kuonyesha neema al-Maula wa neema al-Masudi, jinsi gani ambavyo iko mpaka mchanganyiko huu wa makabila na watu wa namna tofauti tofauti wakiwa kwa pamoja wameongozana nasi. Na msafara huu wa pikipiki ambao unauona pikipiki zikiwa ni nyingi, tunaelekea kwenye ufunguzi maalum, ufunguzi wa madrasa kubwa ambayo utaiona mara tu baada ya kufika eneo la tukio. Nikwambie tu haya ni mahafali ya tatu ya Madrasa Taqwa chini ya usimamizi wa Mudir Sheikh Abu Talib ambaye yeye ndio msimamizi wa tawi dogo la Shamsu Maarifa hapa Kibaya katika wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks, lakini kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri. Sauti inayosikika ni sauti ya Sheikh Ibn Mungia ambaye toka mwanzo na kuletea mfululizo halisi wa jambo hili jinsi lilivyo. Na mtazamaji, tukiwa tunakwenda hivyo, vijana wadufu hawa ambao unawaona hapa, wanafunzi hawa wa Madrasa Taqwa. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona ni maandamano haya ya pikipiki wakiwa wanapita na gari ya mudiri hiyo ambayo unaiona inakata kwenye kona katika barabara kuu hii ya Kiteto, na hakika ni mahafali ya tatu ambayo mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir akiwa ameongozana hapa na mwenyeji wake, na hii gari ambayo unaiona nyuma hapa ni gari ya mwenyeji wake Sheikh Abdul Twalib akiwa amewapakia baadhi ya viongozi kadhaa, lakini pia namuona mjumbe wa baraza la BAKWATA mkoa yuko kwenye gari hii na wanafunzi wakiwemo ndani ya hiyo gari kuhakikisha kwamba mahafali haya tatu yanakwenda katika jambo ambalo liko vizuri zaidi. Nirejea kuambia haya ni mahafali ya tatu ya Madrasati Taqwa hapa Kibaya katika wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara.
Ya Karim, nuru umetupa.
Na mtazamaji, ni aina hii ya mapokezi haya ama msafara huu kuelekea sehemu ambayo ndipo tunakwenda kwenye ufunguzi wa jengo jipya la madrasa. Na mudiri pale wa Madrasa Taqwa Sheikh Abdul Talib amesema madrasa haijakamilika, itafunguliwa hivyo hivyo, lakini pia wanafunzi wataanza kusoma katika hali ambayo ipo. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, muumba ardhi na mbingu, ndio ambaye atahakikisha hili jengo linakamilika kwa uwezo wake insha Allah. Mtazamaji, hakika ni jambo la kujivunia, jambo la kumshukuru Allah kwa pumzi hii aliyotupa. Lakini kama hivi ambavyo unaona misafara ya pikipiki hizi wakiwa watu wamekaa katika namna inayopendeza, ufunguzi wa jengo la Madrasa Taqwa tawi dogo la Shamsu Maarifa. Lakini pia haya ikiwa ni mahafali ya tatu kufanyika yakiambatana pia na maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika ni jambo ambalo ni la faraja kwetu kuwa linakwenda katika misingi iliyo bora zaidi. Mtazamaji, na kama hivi ambavyo unaona msafara ukiwa unaendelea kwenda na hakika na hii ni pikipiki hizi ambazo unaziona, na nyuma hii ni gari ya mudhir wa Shamsu Maarifa Sheikh Samiri akiwa anaingia hapo kuwafuata hao, na hali kadhalika kwa mbali tunaiona gari ya mudir wa Madrasa Taqwa Sheikh Abdul Talib akiwa amepakia viongozi kadha wa kadha, na pikipiki zikiwa bado haziko nyuma, pikipiki bado tunazo. Msafara wa gari huu ukiwa unaongozana nasi na waumini kama hivi ambavyo unawaona wakiwa wanaendelea kwenda katika eneo la uzinduzi wa jengo lile ambalo utaliona hapo baadaye. Nirejea kuambia nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba unapata picha kwenye ubora wa hali ya juu. Yuko Jafari Chinksi, sauti ambayo inasikika ni sauti ya Sheikh bin Mungia, msimamizi wa ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mtazamaji wa Mtoro TV, tumefika katika jengo hili na hapa kama hivi ambavyo unaona ugeni ukiwa umefika hapa, namuona Sheikh Abdul Talib akiwa anahakikisha kwamba geti je linafunguka vizuri ili mudiri wa Shamsu Maarifa asiweze kupata tabu kwenye kufungua. Na hao unaona ni baadhi tu ya viongozi tukiwa tuko nao hapa. Viongozi, ninapozungumza viongozi, na kama hivi ambavyo unaona mavazi yao yanajumuisha ama yanajulisha ni viongozi wa namna gani, ni viongozi wa dini hii ya Kiislamu. Mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Sadiq, Sheikh Samir Sadiq akiwa yuko pale, lakini sanjari na hayo viongozi kadha wa kadha akiwa wameongozana nao wananongonezana jambo hivi na mudiri wa Shamsu Maarifa ndogo hapa Kibaya katika wilaya hii ya Kiteto mkoani Manyara. Nikwambie tu hii ni Mtoro TV, matangazo haya ambayo tunakuletea hapa kuhakikisha unayapata katika ubora ulio mzuri kabisa. Mahafali ya tatu ya Madrasa Taqwa hapa Kibaya katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara.
Someni sura tatu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه وزدنا يا مولانا حبا فيه بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرج الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وصلي وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Tuangalie sasa tukio ambalo lina
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Nas'alullah an yufaqihana fid din wa yaftah alayna futuhal arifin bijahi khairil anbiya wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi ajma'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mdiri tunakushukuru sana, lakini ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa mdiri ameshatufungulia, ni vizuri zaidi kidogo tu tukampa dakika moja kidogo hapa hapa tulivyosimama, pengine akatuambia jambo linalolingana na kilichofanyika insha Allah. Tuombe radhi mdiri, japo kwamba makamu hairuhusu, lakini tutakuomba ingalau tuachie chochote hapa ndani insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake leo tuko hapa katika jengo hili ambalo bado
Liko katika maendeleo ya ujenzi, tukiwa katika kufungua kwa ajili ya kuanza harakati za kusomeshwa masomo ya dini katika jengo hili. Ikiwa juzi juzi tu hapa tulikuja tukaanzisha, tukaomba dua, ni kiwanja kitupu pajengwe, lakini leo hii tumekuja tayari ni jengo limekushasimama, bado umaliziaji tu au bado maendeleo tu ya kiujenzi yanayofuatia, na mpaka kufikia kwamba maamuzi ya kwamba tufungue ili angalau chumba kimoja hiki ambacho tayari kiko katika sura nzuri masomo yaanze hapa. Hii ni neema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mambo haya yanatakiwa tuyasimamie sana, tukazane kwa moyo mmoja na tuelekeze juhudi zetu zote katika kuendeleza vituo kama hivi, kwa sababu huu ni wakati ambao kama tutalegalega vituo hivi vitakufa. Manake ni wakati ambao kwanza ni mgumu sana kidini, ni mgumu sana kimaadili, lakini ni mgumu pia kiuchumi. Sasa na ukiangalia sana majengo haya yamewekwa, yameelekezwa katika malezi ya kiroho, na sisi sote malezi ya kiroho ni kitu ambacho tumekiweka ni cha baadaye. Mbio zetu zote tunakimbilia kwenye kufanikisha mambo yetu ya kilimwengu, ya kiuchumi na kadhalika, jambo ambalo linaweza likadhoofisha sana upande huu wa malezi ya kiroho, upande huu wa mambo ya kidini. Kwa hiyo inatakiwa tutoe juhudi hasa za makusudi za kufanya vitu kama hivi. Wenye viwanja, wenye mashamba, wenye ardhi watoe nyakfu sana kwa ajili ya mambo haya. Wakfu kwa ajili ya kujenga madrasa, wakfu kwa ajili ya kujengwa misikiti, lakini pia wakfu kwa ajili ya vitega uchumi vya kulea misikiti na madrasa. Ni muhimu sana mambo kuyafanya ya namna hiyo ili tuweze kuendeleza hii dini yetu, lakini pia si kuendeleza dini tu, kwa faida yetu pia akhera. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lah. Sasa kama mtu ukifa amali yako imekatika, kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila kama itakuwa umeacha sadaqatin jariya. Sadaqatun jariya pia zinatofautiana. Hizi sadaqatun jariya zinatofautiana katika ubora na katika malipo. Leo mtu kama atachimba kisima watu wachote maji ni sadaqatun jariya. Watu watachota maji, watakunywa, atakuwa amewanywesha maji, anapata thawabu za sadaqatun jariya, anapata thawabu za kuwanyesha watu maji baada ya kuwa amekufa. Lakini leo kama itakuwa umetoa sadaqatun jariya mahali ambapo watu wanaabudu, basi maana yake ni kwamba ibada zao zile wanazofanya kuanzia hapa ukifa wewe, ulipotoa wewe mpaka kiyama, basi ibada zao zile wanazofanya utakuwa unapata thawabu. Lakini sasa kikubwa zaidi ni kuweka sadaqatun jariya katika jambo kama hili la kiilmu. Tunafahamu kwamba ibada ni ilmu, bila ilmu hakuna ibada. Malezi, tukisema kwamba watu walee watoto wao malezi ya Kiislamu, ni kwamba na wao wawe wamelelewa malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo waladun salihin yad'u atapatikana wapi? Atapatikana katika malezi ya Kiislamu, malezi ya Kiislamu ambayo ilmu ni mojawapo. Kwa sasa ilmu ndio msingi wa ibada, ilmu ndio msingi wa malezi. Ilmu kama akipatikana mtu mmoja tu katika pale ulipotoa sadaka jaria, akapatikana mtu mmoja tu akasoma ilmu pale na akawa anasomesha, akatoa wasomi, wasomi wakatoa wasomi, wewe ni tajiri kwa sadaka jaria yako hii. Umewekeza mahali ambapo pana thawabu nyingi sana, zinaweza zikaenea sehemu kubwa sana katika ulimwengu, ikawa kila kona kuna watu huko Mtu ana harfu moja tu aliyojifunza pale ulipotoa wewe sadakatun jaria kwa ajili ya ilmu, ikawa mtu mmoja yule harfu yake moja hiyo waipatia thawabu kila kukicha. Kwa hiyo ndio hivyo bana, kwamba sadakatun jaria pia zinatofautiana, ambayo itakuwa ina thamani kubwa sana na inazalisha sana ni sadakatun jaria katika masuala ya kiilmu, kwa kuwa watakaosoma wakafanya ibada zao kwa ilmu ile, unafanikiwa kupata malipo. Tunaambiwa Qur'ani ukisoma harfu moja thawabu 10. Mtu akisoma harfu moja akipata thawabu 10, kwa kuwa harfu moja ile kaipatia pale ulipotoa wewe sadakatun jaria wapata. Na akisomesha huko watu 20, watu 20 wale kila mmoja akasoma harfu moja, tayari ni thawabu 200 unazo wewe uliotoa sadakatun jaria, hali ya kuwa uko kaburini. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuzisimamisha amali hizi, tuweze kuzitoa sadakatun jaria na kuzisimamia, kuyaendeleza mambo haya ili yawe ni maendeleo kwa Uislamu, jambo ambalo litakwenda kuwa ni akiba yetu kubwa sana katika akhira yetu. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Waislamu tunaomba sasa tutoke nje ili shekhe amalizie kazi yake. Tumshukuru shekhe kwa nasaha ambazo ametupa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni mudir sasa wa Shamsu Maarifa anaandika tarehe ya uzinduzi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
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 La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din. Allah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kumshukuru mdiru wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kule tulikuwa na ufunguzi wa kuomba dua, lakini hapa tumekuja kushuhudia ufunguzi wa jengo letu la madrasa. Hivi karibuni ilikuwa ni ardhi tu, alikuja kuiombea dua, lakini sasa hivi jengo limesimama, sura imeanza kuonekana. Tunakushukuru sana, Mungu akujalie na akupe umri mrefu na uendelee na moyo wako huu kututembelea na kutuangalia shughuli zinazoendelea insha Allah. Baada ya kusema haya, sisi sote tuliohudhuria ni mashahidi, tumeangalia jengo hili. Kilikuwa ni kiwanja kitupu, sasa ni jengo. Bado kuna mahitaji yanayohitajika hapa, bado kuna mahitaji yanayohitajika endelevu. Tumeambiwa na mdiru kwamba miongoni mwa masadaka za kudumu tumeshaambiwa hapo, na miongoni mwa sadaka ambazo zenye manufaa zaidi ni pamoja na jengo kama hili. Sasa tuliopo hapa tunapitisha harambee. Tuna mahitaji mengi yanayohitajika hapa, tunapitisha harambee. Tuliopo hapa kila moja aangalia alichokuwa nacho, lakini kikubwa ni kwamba haya mahitaji ni makubwa sana. Haya mahitaji ni makubwa, tuangalie tulichokuwa nacho, kila moja aanze kupapasa kutokana na muda, kila moja aanze kupapasa. Lakini matarajio yetu yalikuwa tupate ingalao milioni 1 kwa sasa hivi hapa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuafikisha ndiyo hivyo hivyo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watanafasi tanafisuna. Sasa ni washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri, washindane wenye kushindana katika mambo ya nini? Ya kheri. Sote tushindane kwa ajili ya mambo ya kheri kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie na atuafikishe. Haya ni mambo ya kheri, yanatakiwa yaende kwenye kheri. Tuangalie zama tulizokuwa nazo au nyakati tulizokuwa nazo, maadili yamepomoka sana. Ili vijana wapate maadili waingizwe madrasa. Bila ya kuingizwa madrasa hawezi maadili wakayapata. Na jambo hili la dini limedharauliwa sana. Sasa hivi watu wanafuata mambo ya ndio yaliyotawala mbele, lakini jambo la kheri, jambo la dini limedharauliwa sana kabisa. Lakini tujue kwamba uhai wa dini ni elimu, uhai wa dini ni Qur'an, uhai wa dini ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kuwa na madrasa, bila ya kuwa na walimu ambao watakaotufundishia vijana wetu, ule uhai wa elimu hautapatikana. Ustadhi tayari? Bado akina mama kule. Inshallah, akina mama huko huko, tia nia yako, kitakacho kipatikana inshallah, ulichokuwa nacho tia nia. Mwenyezi Mungu atujalie sisi hata mchanga, na hata mchanga bado unahitajia. Ustadhi Abutalibu, ruhusa taja namba ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Namba ya shekhe au ya mwenyekiti wake 0787 20 78 88, 0787 20 78 88. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa.
Eti andikeni hapo juu.
Naam, itaandikwa namba hapa. Chochote ulichokuwa nacho, ni pesa, ni simenti, nondo, chochote, mchanga, bado tuna mahitaji, matofali, bado tunahitaji hapa mbao. Narudia tena, chochote ulichokuwa nacho, pesa tunapokea, simenti tunapokea, mbao tunapokea, mabati tunapokea, nondo tunapokea, matofali tunapokea, mchanga tunapokea, na baadhi ya mahitaji, madirisha, milango tunapokea. Hilo naomba lieleweke hivyo kwa wale ambao wenye nafasi zao, faliyatanafasi limutanafisuna. Sasa ni washindani wenye kushindana katika mambo ya kheri. Na imetoka Chandama. Takbir, takbir, takbir! Hayo ndiyo maendeleo katika dini. Tuliohudhuria hapa na wengine ambao hawajahudhuria, ili uhai wa dini ueleweke, uende, ni mambo kama hayo. Uchumi unahitajika zaidi kwa zama tulizokuwa nazo, ili tuweze kuendeleza majengo yetu pamoja na kuwatunza walimu wetu. Na sisi tuliopo hapa tuwe mabalozi kwa wenzetu ambao hawakuhudhuria, kwamba kuna jambo kwa Ustadhi Abu Twalibi huku Kigamboni, madrasa inajengwa, jengo limesimama bado halijakidhi, bado majengo yanahitajika mengine. Sisi tuwe mabalozi ya kwenda kuwaambia ndugu zetu, marafiki zetu.
Sina jambo zaidi ya kutoa shukurani kwanza kwa shekhe wetu mdiri, na tunamwomba radhi kwa kumsimamisha pia muda mrefu, kwa sababu jambo limehtamili hivyo. Tutaendelea kumwomba radhi atusamehe, na nyinyi nyote ambao vile vile tutakuwa tumewakera kwa lingine, lakini tunaomba Allah walipe kila la kheri. Karibuni tushirikiane kwenye mambo kama haya, kama tulivyoambiwa na shekhe kwamba sadakatun jaria zinatofautiana, lakini sadaka zote zina malipo, ila iliyozidi kwa malipo na kuzalisha ni sadaka ya kuchangia mambo ya kiilmu. Kwa hiyo haya sasa ni wakati wa kushindana kwenye maeneo, wenye pesa karibuni sana. Mwisho tunamwomba shekhe atufanyie dua. Tukitoka hapa tutarudi maeneo ya msikitini, tutaswali salatul juma, na baada ya hapo tutapata chakula cha mchana, na baada ya chakula cha mchana ni maulidi ya kina mama, sisi tukiendelea kusubiri swala la samaa usiku. Kwa hiyo narudisha maiki kwa shekhe atuombee dua ili tuende msikitini kwenye Ijumaa, na baada ya hapo ni chakula. Tunaomba sote turudi pale kwenye mawanja tupate kile chakula kina baraka inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. ربنا آتنا وفي الآخرة وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وأجمعين والحمد لله رب العالمين.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mara tu baada ya kuhitimishwa kwa zoezi hili la ufunguzi wa madrasa hii mpya ambao mudiri wa Shamsu Maarifa ameruhusu sasa kwamba wanafunzi waanze kusoma hapa katika hali ambayo iko hivyo hivyo.
Shukrani, tunaomba sasa tumpishe kwenda mdiri kwenye gari.
Kwa hiyo hii ni ruksa ambayo imetoka. Nikwambie tu mtazamaji wa Mtoro TV, ni mahafali ya tatu ya Madrasa Taqwa hapa Kibaya, ambapo tuko katika eneo hili la Kigamboni, tumeweza kuyashuhudia haya. Niwashukuru wote ambao wameweza kufika hapa. Nimshukuru pia mwenyeji wetu mudiri wa Madrasa Taqwa Sheikh Abu Talibu kutufikisha hapa, lakini sisi pia wanamtoro tuko hapa takribani siku ya pili leo tukielekea ya tatu, lakini muhitimisho wa hili ni maangalizi yaliyo mema na maandalizi yaliyo mema kwako wewe. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, mrusha matangazo kule makao makuu yuko Abeid Ramadhani Mbonda Sanjari na Zuberi mwana wa Kisule. Sauti inayosikika ni Sheikh bin Mungia. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema kutokea hapa Kibaya, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.